Habari za mapumziko, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Katibu tarafa wa manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam Bwana Edward Mpogoro amesema wingi wa watu katika manispaa ya Ilala umechangia kuwepo kwa ongezeko la taka, na hivyo amewataka wakandarasi waliopewa tenda za kuzoa taka katika manispaa hiyo kuhakikisha wanakabiliana na changamoto hiyo kwa wakati. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, Bwana Mpogoro pia amewataka wakandarasi hao kukaa pamoja na wananchi na kuzungumza ili kuona ni namna gani tozo wanazozitoa kutoka kwao kama zinaendana na hali halisi ya uendeshaji wa zoezi la uzoaji taka katika manispaa hiyo.
Tumewaambia waone namna na wao pia wakae na wananchi kuangalia zile tozo ambazo wanawapa wananchi kwa ajili ya taka. Na tumetaka pia tuone namna tukae pamoja tuzungumze namna ya changamoto za taka katika mji wa Dar es Salaam. Na tunavyoona kwa Dar es Salaam taka nyingi ziko maeneo yetu ya Ilala.
Hata hivyo, baadhi ya wakandarasi wa kuzoa taka katika manispaa ya Ilala wameiambia Kurasa leo kwamba bado kuna tatizo la uzoaji taka hasa katika maeneo ya wafanyabiashara ndogo ndogo.
Kuna ongezeko la ndugu zetu ambao machinga ambao wapo katikati ya mji. Tuseme ni challenge kwa sababu ni lazima tutafute mbinu pia ya kukabiliana na takataka, lakini wao kwa sababu wanafanya shughuli zao zisizo rasmi hapa katikati na ni wengi. Kwa hiyo ule udhibiti wa takataka wanapokuwa wamefungua bidhaa zao manailoni manini, pa kuweka vyombo vile ambao hauwezi kumwekea kila machinga chombo pale mbele yake.
Changamoto zipo mbalimbali, lakini kikubwa ni kwamba kwa sababu pia sisi tumejipanga na lengo ni usafi. Kwa hiyo changamoto zote zinazojitokeza sisi tunakabiliana nazo.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya abiria wanaokwenda katika mkoa wa Morogoro leo wamekwama kuondoka katika kituo cha mabasi yaendao mikoani cha Ubungo jijini Dar es Salaam baada ya kukata tiketi na kukaa zaidi ya saa 5 bila ya kuondoka kwa kile kilichoelezwa kwamba ni dereva wa basi husika kutokuwepo. Akizungumza na Kurasa, afisa elimu wa chama cha kutetea abiria nchini CHAKUA pamoja na mmoja wa abiria aliyekumbana na adha hiyo wameitaka mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kufuatilia kwa karibu mabasi hayo ambayo yamekuwa na tabia ya kukatisha tiketi ya abiria na kushindwa kuondoka kwa wakati.
Kwa kweli imejitokeza ni kampuni ya hili basi linaloonekana hapa, walikata tiketi wakitegemea kuwasafirisha abiria, lakini katika hali ya kusikitisha eti dereva akawa hajafika. Sasa mimi nadhani hawakuwa na mawasiliano mazuri kwamba gari inaondoka labda muda gani. Kilichotokea kwamba wakawa wameshachukua pesa za abiria, lakini muda ulipofika wa kuondoka dereva akawa hajafika. Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Abiria wamekuja kulalamika, na mimi kama mtetezi wa haki za abiria nimechukua hatua ya kuhakikisha kwamba abiria wanarudishiwa nauli zao ili waweze kupanda magari mengine.
Cha ajabu kwamba tumekatiwa tiketi kwenye basi. Baada ya kukatia tiketi kwenye basi, tumekaa kwenye basi, dereva hayupo, tunaambiwa kwamba dereva yuko nyumbani mpaka apigiwe simu aje. Abiria tumekaa karibia dakika 40 ndani ya basi, basi aliondoki.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Yombo Machimbo jijini Dar es Salaam Bwana Rahim Maridadi ameiomba serikali kuu kuingilia kati ili kuchukua hatua kufuatia kuwepo kwa eneo ambalo kwa zaidi ya miaka 6 sasa ambalo mmiliki wake hajaliendeleza na hivyo kugeuka kuwa ni maficho ya wavuta bangi na vibaka. Akizungumza na Kurasa leo, Bwana Maridadi amesema kama mmiliki huyo atashindwa kujitokeza, serikali ya mtaa italazimika kuchukua sheria ndogo ndogo zinazomruhusu mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuzitumia kwa mtu ambaye atakuwa ametelekeza eneo lake bila ya kuliendeleza kwa kipindi kirefu.
Na kama yeye atakaidi, basi sio tuna uwezo kutumia sheria ya ardhi ya mwaka 1999, basi tuna uwezo tukaomba halmashauri tukibadilishe kiwanja matumizi kutoka matumizi ya mtu, basi kama serikali ikimiliki kiwanja. Lakini kama tuendelea hivi itakuwa sio vizuri sana, kwa sababu wananchi wanapata tabu sana. Usiku hapa watu wanakabwa, vijana wanavuta bange, watu wanapata takataka hapa. Hapo unavyoona hivi ni kwa sababu tu sisi kama serikali ya mtaa wiki mbili zilizopita tumekuja kukusafisha.
Alikadhalika kuanzia saa 12 mpaka saa 5 usiku kunakuwa na matatizo mengi kwamba mtu anakuwa anapita hana imani ya kutosha, watu wanakuwa wanavuta bange, wanakabwa katika eneo hili. Na alikadhalika juzi mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ilibidi atufosi wananchi wote tunaishi eneo hili hapa tusafishe, kwa sababu haya mazingira yalikuwepo sio salama.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Matero. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.